Baba, nakubariki Mungu wangu na Baba yangu. Asante maana umefanya mambo haya yote kuwa makuu kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Basi kabla ya yote, ngoja nimkaribishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku na saa hii. Karibu kwenye uwanda huu, karibu utamaraki, karibu uwe pamoja nasi, karibu ujionyeshe kuwa umekubalika. Roho Mtakatifu, maneno haya yatubadilishe maisha yetu, maneno haya yawe na ushirika nasi asubuhi ya leo, hata tunapoelekea mchana. Mungu usitupungukie wala usituache. Ni katika jina la Yesu ninaomba, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Somo letu leo lina kichwa cha habari kinachosema hekima. Hekima. Lakini hekima nayetaka kuizungumzia leo ni hekima yenye mfanano na mtu. Sema mtu. Hekima kwa nini inaitwa kama mtu? Kwa nini hekima inaitwa kama mtu? Hebu naomba twende moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Methali 3 mstari wa 13 mpaka wa 15. Methali 3 mstari wa 13 mpaka wa 15. Nitasoma katika jina la Yesu. Kama msomaji bado hajafika, lakini kama amefika ninamruhusu asome.
Methali sura 3 mstari wa 13.
Ndiyo.
Heri mtu yule aonaye hekima,
Aha, kwa nini hekima inazungumziwa kama mtu? Maandiko yanasema heri mtu yule afanyaje?
aonaye hekima,
Anayeiona, anayeitazama hekima.
na mtu yule apataye ufahamu,
Aha, na mtu yule apataye ufahamu.
maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha,
Anasema mtu huyo biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha.
na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
Anasema na mtu huyo atapokea faida itakuwa nyingi kuliko dhahabu safi.
Yeye ana thamani kuliko marijani,
Anasema huyo mtu atakuwa na thamani kuliko marijani au marijani.
wala vyote avitamanivyo havilingani naye.
Yaani ukishapata hiyo namna ya hekima kama mtu, kuna vitu unavyovitamani havitakuwa na ulinganifu na wewe, havitakuwa na ulinganifu na wewe. Maana yake ni nini? Hekima ni kitu cha thamani sana. Hekima inazidi fedha. Hekima inaambatana na ufahamu, yani understanding. Mtu mwenye hekima ana uwezo wa kutambua, understanding au ufahamu, kipi cha kufanya, kipi cha kuacha katika wakati sahihi na muda sahihi na uelekeo ulio sahihi. Kwa hiyo tamani sana upate hekima kwenye maisha yako. Tamani sana. Nasema tamani sana upate hekima kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Lakini Biblia inasema pia kwenye Methali 9 na ule mstari wa 10, kumcha Bwana ni chanzo, ni mwanzo wa hekima, na kumjua aliye mtakatifu ni ufahamu.
Kumbe huyo hekima kama mtu anapatikana kwa kumcha nani? Bwana. Anapatikana kwa kumcha nani? Bwana. Na wakina nani wanayenufaika na hii hali? Ni wale wenye ufahamu. Ni wale wenye nini? Wenye ufahamu. Ndugu zangu, hekima kumbe ni mtu. Ni nani? Ni mtu. Unaweza ukaona kwenye maisha ya leo watu wana elimu nyingi, wana taarifa nyingi, wana uzoefu mwingi. Lakini mnaona dunia inabadilika siku kwa siku. Dunia inabadilika siku kwa siku. Miaka yetu vitoto vidogo tukiwa wadogo, hata namna ya kufungua simu na kufanya mawasiliano unashindwa. Yaani hujui uanzie wapi uelekee wapi. Saizi katoto kanaweza kakazaliwa kikiwa kana miezi 3 kanashika simu kanapiga na kanasema. Nyakati zimeharibika. Amen. Au ni nyakati njema. Ndiposa sasa anasema hivi ya kwamba watu wengi wana elimu nyingi, wana taarifa nyingi, wana uzoefu mwingi. Na ni kweli sasa hivi kama unaamua kupoteza muda, nenda kwenye mtandao. Amen. Kuna taarifa nyingi. Je, una ufahamu wa kujua ipi ni sahihi? Kuna mtu kutwa tena sasa kuna yale michezo ya maigizo, si yale. Niliona sehemu fulani kule wanatafuta picha za yani mkanda unaosema ni kaka mchota maji. Kaka mchota maji si inaitwa. Sijui inaitwaje, nafikiri inafanana kitu kama hicho. Haleluya. Watu wana taarifa nyingi. Watu wana taarifa nyingi. Yaani saizi tuko hapa, kuna mtu kisha aenda kwenye internet kuulizia nini leo kimeongezeka. Nini yamkini sawa ana taarifa nyingi, lakini ni zipi zinamleta kuwa mtu mwenye hekima? Zipi zinampelekea kwenye ufahamu? Ni shida. Kuna siku moja nilikuwa sehemu nikaona watu wanaulizia season moja inaitwa Tengeneza. Tengeneza sio tengeneza. Jamani, ni hatari. Ni hatari. Watu wengi wana taarifa nyingi za kidunia, lakini mlete kwenye taarifa kamili yenye mahusiano na Mungu, yaani neno la Kristo, umempoteza. Umempoteza. Anajua kila namna ya vichekesho vya hapa duniani. Kwa hiyo hekima inapatikana ndani ya mtu mwenye ufahamu, na kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ni nini? Ni mwanzo wa hekima. Ndugu zangu, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kujua aliye mtakatifu ni ufahamu. Kwa hiyo hekima anapatikana ndani ya mtu mwenye ufahamu. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni kutumia akili kama vile ipasavyo. Kuna wengine wanatumia akili isivyopaswa. Tumia akili yako ipasavyo. Ipasavyo. Amen. Kuna wakati sisi tulikuwa tunasafiri, tunatoka hapa tunaelekea Musoma, tukakatiwa tiketi usiku. Ilikuwa jioni jioni. Amen. Hatukuangalia tarehe ya lini tunatakiwa tuondoke wala nini. Tukaangalia tu, tumechekelea hela yetu tuliyotuma, tumekatiwa tiketi. Haleluya! Tukaishia hapo. Kumbe tiketi ilikuwa inatudai tuondoke alfajiri ya siku hiyo hiyo, sio sisi tulichotarajia tuondoke Jumatatu. Si kama mnanielewa watu wa Mungu? Haleluya! Tulipigwa upofu kuangalia tarehe hii ya 21 ni kweli tuliopanga, ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo ufahamu ni kutumia akili kama vile ipasavyo. Ilitakiwa tulipotumia tupekue pekue, walau tuangalie, kujiridhisha. Kufanyaje? Kujiridhisha. Ndugu zangu, hekima inaitwa kama mtu, lakini itakuwaje na ile asili ya mtu kama utakuwa na ufahamu? Mara nyingi tumekuwa tukizunguka kwenye maisha yetu katika pointi moja. Mwaka jana vile vile, mwaka huu vile vile, na mwakani tena ukijaliwa kuishi itakuwa vile vile. Lakini ufahamu unapambanua. Ufahamu unafanyaje? Unapambanua. Kama tulianza na maturubai, hatutaenda tena kwenye maturubai, tutabadilisha staili nyingine. Haleluya, haleluya! Kwa hiyo hekima imeitwa kama mtu, lakini ni kitu kinachotafutwa kama marijani, kama dhahabu, kama fedha. Jamani, fedha inatafutwa. Fedha inafanyaje? Inatafutwa. Siku moja niliingia kwenye mtandao nikamkuta baba moja bonge la mtu linatengeneza chapati linapigia hapa kwenye kwapa yake pa, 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 pa. Fedha inatafutwa. Haleluya. Sijui alikuwa anakula agano gani yule jamaa, sijui. Wewe biashara yako unafanyaje? Mshirikishe Yesu. Yeye ndiyo hekima yetu. Yeye ndiye mtu akiwa ndani yako unakuwa na udhihirisho wa kila jambo. Nilikahifadhi kale kananiu kale kakibonzo kale, jamaa bonge la mtu, yani chapati na hapa inawekwa. Unakula vingapi duniani? Jamani, mwenye hekima ana ufahamu, na ufahamu ni akili kama vile ikupasavyo kufanya. Ikupasavyo kufanya. Tunaona hekima kama mtu mwenye ufahamu kivipi? Hebu naomba nisomee Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33 na 34. Wakorintho wa kwanza 15 33 mpaka 34.
Nayo nasema, msidanganyike.
Ndio. Anasema chukua tahadhari.
Mazungumzo mabaya
Mazungumzo mabaya Yanaharibu tabia njema.
huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo.
Tumieni akili kama ipasavyo. Tumia ufahamu uliokuwa nao kama inavyopasa.
Wala msitende dhambi.
Wala msitende dhambi.
Kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Jamani, sio watu wote wana ufunuo juu ya swala la Mungu.
Ninanena hayo niwafedheheshe.
Sio watu wote wana ufahamu juu ya nani? Ya Mungu tunayemwabudu. Kwa hiyo tafuta hekima, namna ya kuongea. Tafuta hekima. Mtu mwenye hekima ana ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Ni bora kuliko biashara ya nini? Ya fedha. Inategemea wewe ni mtu wa namna gani. Inategemea na umejiandaa vipi siku ya leo kuitwa mtu mwenye hekima. Kuitwa mtu mwenye nini?
Hekima. Lakini kuna mahala kwenye Methali 9 mstari wa kwanza anasema hekima ndiye anayejenga nyumba. Sema hekima ndiye anayejenga nyumba. Twende ndani, twende ndani ya nyumba, tukaishi kwenye hiyo ndani ya nyumba yenye hekima. Ni mtu wa namna gani? Amen. Anasema hekima ndiyo anayejenga nyumba. Kwa hiyo unapoiona nyumba imestawi, unapoiona nyumba imeinuliwa, unapoiona nyumba imechanua, ujue kuna mtu anayeitwa hekima, ndiyo mjenzi wa mahali hapo, ndiyo kielelezo cha mahali hapo. Hekima ndiyo inayejenga nyumba. Amen. Maana yake ni nini? Ukikosa hekima utabomoa nyumba. Haleluya. Anapoongelea nyumba, anaongelea ile misingi ya ndani kabisa ya maisha, misingi ya ndani kabisa ya nini? Ya maisha. Haleluya. Hekima anaweza akawa mme bora, hekima anaweza akawa mke bora, hekima inaweza ikawa mazingira bora. Kwa hiyo kuwa makini unapoitafuta hiyo hekima ambaye ni bidhaa adimu kushinda biashara ya fedha, kushinda hazina, kushinda marijani. Halo, halo. Lakini tunaona hekima, ndugu zangu, ina nguzo. Sema nguzo. Kila jambo unayoona huwezi ukaikuta nyumba imejengwa pasipo mihimili ya kushikilia. Hekima kadhalika ina nguzo. Hekima ina nini? Ina nguzo. Tuangalie Efeso 2 mstari wa 20 mpaka 22. Efeso 2:20 mpaka 22.
Naye nasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Ndani yake jengo lote limeshikamanishwa pamoja na kusimamishwa ili kuwa hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja ili mpate kuwa makao ambayo Mungu anaishi ndani yake kwa njia ya Roho wake.
Anasema ya kwamba kwenye ile Efeso 2:20 mpaka 22, kumbe nguzo ya hekima ni Kristo Yesu. Mtu mwenye hekima ni makao ya Mungu anayeishi ndani yake. Mtu mwenye hekima ni makao ya nani? Ya Mungu anayeishi ndani yake. Ni makao. Ni nini? Ni makao ya Mungu anayeishi ndani yake. Ndugu yangu, fanya bidii, tafuta vile uwezavyo, jiangalie wapi umemwacha huyo hekima. Anasema nguzo kwanza ya hiyo hekima ni Kristo, ni maisha ya mtu ambaye Mungu anaishi ndani yake. Ni mtu ambaye anaenda kwa utaratibu, ni mtu ambaye anajali majira na nyakati kwenye maisha. Katika maisha yako usisubutu kusema tu ile mradi siku ipite tu. Jiulize, katika siku umetenda nini?
Umetenda nini katika siku? Na kama umekosea, umekosea wapi katika siku? Na utafanyaje badiliko la pale ambalo umeacha hekima? Kwa sababu wewe ni makao ya Mungu yako ndani yako. Makao ya Mungu yako wapi? Yako ndani yako. Hekima ni kitu cha msingi sana. Tumeona kwamba katika maisha ya leo watu wengi wana elimu nyingi, wana taarifa nyingi, wana uzoefu mwingi, lakini bado wanafanya maamuzi mabaya, wanaharibu mahusiano, wanajuta maamuzi yao. Sababu kuu ni ukosefu wa hekima. Sababu kuu ni nini? Ni ukosefu wa hekima. Hebu naomba nisome Methali 4 mstari wa 7 inasemaje? Methali 4:7.
Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Kwa mapato yako yote. Haleluya. Yaani katika namna yoyote unayoenenda, tafakari uwe na huyu mtu anaitwa ufahamu. Amen. Sema eh. Inawezekana kuna siku ukawa umepata shida ukaanza kuumwa sana nyumbani kwako na hauna msaada wowote. Haleluya. Sikiliza. Anza kutambaa na kupapasa, sema mimi sio mtu huyu wa namna hii ninavyojisikia. Anza kuchukua hatua. Amina. Mtu mwenye ufahamu anajua wapi anguko hili limeanza. Ukianza kulia mama, mama, utakwisha. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa kutumia maarifa kwa njia sahihi, kwa wakati sahihi na kwa kumpendeza Mungu. Kwa kufanyaje? Na kwa kumpendeza Mungu. Hekima wakati mwingine si kujua mengi. Hekima wakati mwingine si ujanja. Hekima si hila. Nikisema hila maana yake njia mbili. Ujanja, kuna mambo yale unafanya unaona kama ni ujanja wako mwenyewe. Kujua mengi si hekima. Na Biblia inasema kwenye Yakobo 3 mstari wa 17. Yakobo 3:17. Yakobo 3:17.
Nayo inasema,
Ndio.
lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema.
Ndio. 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 Imejaa rehema
Na matunda mema.
Na matunda mema.
Haina fitina, haina unafiki.
Haina fitina, Haina hypocrisy, sio ya kinafiki. Amina. Ukiona una hekima inayekula huku na huku kuna pulizia, hiyo sio hekima sahihi. Tengeneza. Haleluya. Maanisha uko tayari kumtafuta Mungu. Maanisha uko tayari kusogea mbele. Maanisha uko tayari kubadilika. Maanisha uko tayari kutengeneza. Lakini usiishi kama hypocrisy, kama unafiki. Ni hatari sana. Lakini Biblia inasema kwenye Yakobo 1 mstari wa 5, inawezekana kwenye ibada hii itakuwa ni chanzo cha kutengeneza hekima kwako. Yakobo anasema kwenye Yakobo 1 mstari wa 5,
Lakini mtu wa kwenu
Lakini mtu wa kwenu
akipungukiwa na hekima,
akipungukiwa na hekima, na aombe
na aombe dua kwa Mungu
dua kwa Mungu.
awapaye wote
Huyo Mungu kawaida yake ni kuwapa watu wote kwa ukarimu,
kwa ukarimu, wala hakemei,
wala huyo Mungu hakemei,
naye atapewa.
naye atapewa. Kwa hiyo hekima inaweza ikaombwa. Inawezekana umezoea kuomba, nataka gari kubwa VX, GX, sijui na nini, nataka mchumba, nataka hiki, nataka kile. Tafuta hekima ni zaidi ya vyote. Nasema tafuta hekima ni zaidi ya vyote, na unaweza ukaomba kwa Bwana. Mithali 2 mstari wa 6 inasema, kwa maana Bwana hutoa hekima kinywani mwake, hutoka maarifa na ufahamu. Huyo Mungu unapomuomba hekima atakupa maarifa, ile knowledge, lakini atakupa pia ufahamu, atakupa understanding. Amen. Ogopa sana mtu anayejua anguko lake lilikuwa wapi, alafu akalirekebisha lile anguko. Wewe utabakia pale pale tu, ni yule yule. Amen. Kumbe sio yule, ni mtu mwingine, ni mtu wa kitofauti nyingine. Wewe uliokalia ule ule mwanzo mbaya utabakia pale pale pabaya. Haleluya! Ni jambo la kupendeza, ni jambo lenye kumakinisha sana, ni jambo lenye kuleta afya, ni jambo lenye kuleta heshima, kama utapata hekima itakayokupa ufahamu. Maana hekima ni mtu. Amen. Tunaposema hekima ni mtu, maana yake hekima ina personality. Ina nini? Inajitambua. Haleluya, haleluya. Kuna aina mbili za hekima, lakini leo nitazungumzia hekima moja tu. Amen. Kuna hekima ya Mungu, au nataka nielezee na ile hekima nyingine, na kuna hekima ya dunia. Hekima ya nani? Ya Mungu. Yenyewe sifa yake ya kwanza ni safi, ya amani, ya upole, rahisi kuisikia, yaani rahisi kusikia hiyo hekima, imejaa rehema. Hekima hii ndugu zangu inaleta uzima, amani na baraka. Amen. Wewe majambo yako yakikupata unayachukuliaje? Tusomee Yakobo 3 mstari wa 17.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani,
Ndio. Kwanza ni safi, alafu inaleta amani,
ya upole,
inavunja upinzani,
tayari kusikiliza maneno ya watu,
iko tayari kusikiliza maneno ya watu,
imejaa rehema na matunda mema,
imejaa rehema na matunda mema,
haina unafiki,
haina unafiki,
haina fitina.
haina fitina, haina nini? Unafiki, wala haina fitina. Sasa hiyo inaleta kwanza uzima, inaleta amani, inaleta baraka kwenye maisha yako. Tamani upate hekima siku ya leo, uwe ni mtu, maana hekima ni mtu, na kama ni mtu, maana yake ana mahali anakoelekea, ana ujumbe. Ni jambo kama ni mtu ana ujumbe kamili, ana namna ya kufanya.
Jamani, hekima ina maelekezo. Hekima ina nini? Maelekezo kamili. Haleluya! Sasa hekima ya dunia ikoje? Hebu tuone kwenye kitabu kile cha Yakobo 3 mstari wa 15. Ehe,
3:15 nasema hekima hiyo isiyo ile ishukayo kutoka juu,
ndiyo. Kuna hekima ile isiyoshukayo kutoka juu,
bali ni ya dunia,
bali hiyo ni hekima ya dunia hii
ya tabia ya kibinadamu
yenyewe. Ina tabia ya kibinadamu
na shetani,
eh?
Na shetani.
Na shetani ina tabia nini?
Ya kibinadamu na ya shetani.
Ina mchanganyiko. Kumbe kuna tabia za kibinadamu alafu kuna tabia za nani? Za shetani. Yenyewe ina wivu ya ubinafsi. Ya nini? Ya ubinafsi. Anaposema ina tabia ya kibinadamu na tabia ya kishetani, maanake shetani tafsiri yake ni adui kwa lugha ya Kiebrania. Yaani ni hekima, unafikiria kama vile mtu hataki ufanye kitu.